Kwa sasa basi tuelekee moja kwa moja hadi Mombasa, kwani kongamano la hali ya anga barani Afrika linakamilika hii leo katika mji huo. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko huko na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Mtalaki, pengine utueleze ni yapi ambayo yamekuwa yakiafikiwa kuanzia kongamano hilo lianze na ni kina nani haswa ambao walikuwa wamehudhuria, lengo kuu likiwa ni nini?
Naam, asante sana Mwanahamisi. Ni kwamba wadau kutoka sekta ya hali ya anga kote barani Afrika wameweza kukongamana hapa kwa siku ya tatu hii leo, na ndio siku ya mwisho kuweza kudadisi mengi kuhusiana na hali ya anga, na kuu zaidi wanadadisi kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, pamoja na kwamba mvua itakaponyesha kutakuwa na mafuriko. Ni vipi basi maeneo kama hayo wa Kenya au wale ambao wanaishi katika bara Afrika wameweza kupata ujumbe na kuweza kutembea katika kuelekea maeneo yaliyo salama, pamoja na hivyo pia kuweza kuhakikisha kwamba zile changamoto ibuka kama vile tunavyoona masuala pia ya nzige pia yameweza kujadiliwa, ni wapi yanaweza kutoka, alafu pia waweze kuweka mikakati na kuweza kutoa ushauri kwa serikali ambazo zipo chini ya swala hili la nzige, na wengi wakisema kwamba kutoka taifa la Ethiopia Uhabeshi pamoja na Somalia wameweza kuwakilishwa hapa, na tunaarifiwa kwamba katika mida ya saa 4:30 saa 5 kutakuwa na kikao ambacho kinaleta mataifa haya yote ambayo yanahusiana na masuala ya nzige pia kuweza kujadili vipi wataweza kuchangia. Lakini kwa sasa ningependa kumshirikisha Daktari Mwita ambaye ni mmoja wa wadau ambao wanahusika sana katika masuala haya. Songa hapa karibu nilipokuwa, alafu tueleze labda katika swala haya masuala ya hali ya anga na hususan katika msimu huu ambao mmeweza kusema wa mwezi Machi hadi Mei, kipi kikuu ambacho kwa Mkenya wa kawaida anapaswa kufahamu?
Sabalheri na asante sana Mtalaki kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza katika runinga hii ya Citizen. Kwanza kabisa ni kwamba kumekuwa na kongamano hili la nchi za Afrika Mashariki ambalo linazungumzia hususan swala hili kuu la msimu huu wa masika ambao tunaotarajia katika Afrika Mashariki na nchini, na pia kwa sasa hivi kuna maswala tengamano ambayo yamekuwa yakizungumziwa, na yale tunayoyatarajia kwa sasa hivi ni kule kuibuliwa kwa taarifa kamili ya mwelekeo wa mvua wa msimu wa masika, na kwa hiyo kwa sasa hivi tunasubiria kwa hamu na gamu ili tukaweza kupata yale ambayo ni ya kina kwa maeneo haya yote.
Kwa Mkenya wa kawaida labda katika dadisi yenu nyinyi wenyewe, wapi na wapi tunatarajia mvua na Mkenya aweze kujitahadharisha kivipi?
Kwa kweli nchini Kenya, kwanza tukiangalia tanzia pale mwaka jana katika msimu wa vuli, tulisema kwamba maeneo mengi ya nchi huenda yakapokea mvua ambayo ni zaidi ya kiwango cha kawaida, na kwamba kufikia sasa hivi tumeona kwamba maeneo mengi yanaendelea hata kupokea mvua katika mwezi huu wa Januari, na kwa hiyo ina maana kwamba tunaposubiria msimu wa masika ambao unakuja, tunatarajia kwamba maeneo mengi ya nchi yataendelea labda kuona hali tofauti ya mvua, ila kwa ripoti kamili na kwa kina, idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini tutaibua taarifa hii wiki ijayo ili tuwajulishe, tuwahabarishe Wakenya kwa kina kuhusiana na matarajio ya msimu ujao.
Nafahamishwa pia mmeweza kuzungumzia mengi kuhusiana na masuala ya nzige, mahali wametokea, wamefika hadi maeneo ya Tana River. Je, wapi na wapi kuweza kuhakikisha kwamba wasisonge katika kaunti ambazo ziliko karibu?
Kwa kweli kwa swala kuu la nzige ni kwamba ni yale ambayo tunayasoma tuseme kwenye habari, kwenye runinga na mambo kama yale, ila sisi kama idara ya utabiri wa hali ya hewa tunaleta labda utaalamu wetu kuzungumzia kwa kina hususan na tuseme vile viashiria ambavyo labda huenda vikachangia katika kule mwelekeo wa nzige nchini. Na kwa sasa tunaona kwamba nzige kulingana na zile ripoti ambazo tumeziona kwenye runinga na vyombo vingine vya habari ni kwamba zilikuwa zimeingia katika maeneo ya Mandera, Marsabit na Wajir, ila kidogo tumeona ripoti pia kwenye runinga kwamba maeneo ya Embu na Meru pia zimepokea tuseme hao wageni ambao ni wadudu waharibifu. Kwa hiyo ila sisi tukiangalia katika zile viashiria vya hali ya hewa ni kwamba upepo hasa unachangia kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na kule kuwepo kwa nzige, na pia hali ya ujoto Na pia kule kuwepo kwa mvua nyingi katika maeneo mengi ya nchi hususan kufuatia msimu wa vuli ulichangia katika kule kuwa na lishe ambayo inawavutia hawa nzige. Kwa hiyo nitasema kwa ujumla ni kwamba hawa nzige wamevutiwa na ile hali nzuri ya hewa kuanzia tangia ule msimu wa vuli.
Alafu changamoto ibuka kuhusiana na kongamano hili ambazo mmeweza kuzizungumzia na pia mmekwenda kuzishughulikia kivipi, suluhu zake?
Kwa kweli sisi kama idara labda hatuhusiki sana na swala kuu la kushughulikia ule uvamizi wa nzige.
Si nzige tu labda kwa mapana na marefu, manake mnaangazia mengi, hali ya anga, changamoto ibuka ni nini?
Kwa kweli changamoto hususan itatokea labda kwa wale wadau ambao wanahusika na ile mpangilio ambayo ni ya kuweza kujidhatiti katika kuweka mipangilio maalum ambayo labda iwapo kutakuwa na tahadhari fulani na madhara fulani ambayo yataibuka kutokana na ule mwelekeo wa hali ya hewa. Tuseme changamoto kuu labda kwetu sisi ni iwapo Wakenya labda wamepokea hizi ripoti na baada ya kuzipokea hizi ripoti hivi wanafanya mipangilio ipi ili kuweza kujihadhari labda na yale mambo ambayo huwa yanaweza kuwa yakawaharibia maisha ama shughuli zao za kila siku.
Asante sana Daktari Mwita kwa mazungumzo hayo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ambapo ni kongamano la wadau kutoka sekta ya hali ya anga ambao wameweza kukongamana hapa, na kongamano hili basi litaenda kukamilika hii leo. Mengi yameweza kumunywa, lakini tunataraji kwamba baadhi ya mapendekezo yataweza kutolewa hususan kutokana na mwelekeo ambao wa hali ya anga. Na kwa Kenya ni watu wanaangalia sana sana katika msimu wa mvua ambao labda unaratibiwa kuanza mwezi Machi hadi Mei. Hapo ndipo tutaweza kufahamu mengi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, makubaliano yatakuwa ni yapi, na pia mwelekeo hususan kwa Wakenya ambao wanahusiana na masuala ya ukulima. Je, mvua itakapofika wanapaswa kufanya nini? Watakapokuwa na mafuriko ni sehemu gani wanapaswa kuelekea?